Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, amani ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo kwao, na kwa Yunani ni upuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya Injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika
Tunapoenda Bwana kusikia Mfalme, wacha tukasikie yale yako Bwana, wala si ya wanadamu. Wacha mawazo ya wanadamu Bwana yakatoweke Mfalme, na ukazidi kupanda mawazo yako ndani yetu Mfalme, kupitia kwa neno lako ambalo Jehova Baba tunazidi kulifahamu kila wakati, tunazidi Bwana kulifahamu kila dakika, maana ni jipya kila wakati kwetu Bwana. Na hivyo Bwana, jina lako likazidi Baba kutukuzwa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Haleluya.
Yale siyawezi Bwana, yeye aweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Oh, yale siyawezi Bwana, yeye aweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Kama umekuja kwa ibada, abudu pamoja nasi. Wale wameketi waweze kusimama, tuabudu pamoja. Yale siyawezi Bwana, yeye aweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Oh, yale yamekushinda Bwana, atakushindia.
Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Inua mkono wako pamoja nami. Asante Bwana kwa ajili ya injili yako. Asante kwa ajili ya wahudumu ambao wametangulia mbele yako. Zidi kuwabariki na kuwapa moyo wa huduma zaidi. Asante Yesu kwa ajili ya wale ambao wamefika katika ukumbi huu.
Ndiyo Bwana,
Kazidi kufungua mioyo yao na mawazo yao kuwa tayari kupokea neno lako katika jina la Yesu, ya kwamba jambo lolote, wazo lolote ambalo si la kiungu tunalichukua na kulikataa na kuliangamiza katika maneno ya hekima katika jina la Yesu.
jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo Yesu, jina la Yesu.
Asante Bwana kwa ajili umetenda, umefungua mawazo yetu, utuandae sasa na kukusikia siku ya leo na masaa machache yanayokuja, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Ndiyo, amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unaposhangilia, shangilia Kristo, shangilia Kristo. You can have a seat. Before you have a seat, ningependa usimame na miguu yako, tuseme maneno ya imani. Ningependa tuwe tunasema maneno haya kwa imani ili ibadilishe. Hii maneno ni ya kusaidia kubadilisha mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inasaidia wewe mawazo yako kubadilika. Simama, kila mtu simama. Sema, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation. Naweza kuketi. Siku ya leo nashukuru ya kwamba kuna wageni wametutembelea. Hebu tuwapigie makofi mazuri. Let us appreciate them for coming again with a clap of offering. Pigie wao makofi tena. Hallelujah. Na ni vizuri kutembelewa na pia ni vizuri kutembelea wale wametutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hivi karibuni sisi nasi tutamwagika huko siku moja. Hallelujah. Kwa hivyo nashukuru sana kwa your presence to be here. Nawakaribisha wote ambao mko katika ndani ya ukumbi huu kwa neno la mkate wa siku leo. Nawakaribisha wote ambao mnanitazama kwa mtandao wa Facebook or YouTube. Na nashukuru sana kwa sababu ya kuwa umetumia bando zako kuingia na kutizama mafundisho haya. Na wale ambao mmefika mahali hapa, prepare your notebook, prepare your Bible, sababu niko na dakika chache za kuzungumza na moyo wako, na ndipo tukaweze kupata kuweza kujengwa katika Injili. Hallelujah.
Kwa siku chache ambazo zimepita ama miezi kama miwili imepita, nimekuwa nikizungumzia kuhusu the oil of favor, kibali cha Mungu, yaani kitu kinaitwa kwa jina lingine mafuta ya kibali cha Mungu, the oil of favor. Na the oil of favor tumetambua na kuona ya kwamba favor is the access to receive the grace of God. In another word, without favor there is no access to receive the grace of God. And then without mercy, rehema, hakuwezi kuwa na favor. So favor ama kibali ni cha pili kutoka kupokea rehema. Wakati mtu anapokurehemu, anakupa kibali. Anapokupa kibali, anakupa neema. Anapokupa neema, ndio una access holiness. So the door to the holiness does not have shortcut. Mlango wa kuingia katika utakatifu wa Mungu hakuna njia ya mkato. Because holiness is not a byproduct of what you do. Utakatifu sio majibu ya kile unachotenda, ila ni majibu ya kile umefanywa kutenda. Sijui kama umenielewa. Ina maana ya kwamba hauwezi kutenda matendo matakatifu kama wewe mwenyewe haujafanyika kwanza kuwa mtakatifu. Na hauwezi kufanywa mtakatifu kama kwanza haujafanywa kuwa mwenye haki wa Mungu. Na hauwezi kufanywa kuwa mwenye haki wa Mungu kama haujaingia katika mlango wa neema. Na hauwezi kuingia kwa mlango wa neema kama utaingia mlango wa kibali. Na huwezi kuingia mlango wa kibali kama utaingia mlango wa rehema. It's a process. Sijui kama umenipata. Kama pale unaweza kuandika, unaweza andika kutoka pale juu, andika Yesu amekurehemu akakupatia kibali ili upokee neema, na baada ya kupokea neema upokee kufanywa holy, mtakatifu, sawa? Kwa sababu hiyo ndio mtiririko wa vile Mungu alipenda kukupatia zawadi ya utakatifu. Sijui kama umenipata. Utasikia watu wengi wakidai ya kwamba ni lazima utembee kama kijana, mzee, mama, maisha matakatifu, lakini hauwezi kutembea maisha matakatifu kama haujui utakatifu ni nini. Sasa utatembeaje? Namba 2, hauwezi kutembea maisha matakatifu kama wewe mwenyewe si mtakatifu. Because hauwezi kuwa mwanaume kama wewe si mwanaume. Na hauwezi kuwa mwanamke kama wewe si mwanamke. Katika asili ya kuumbwa lazima kwanza uumbwe kama mtakatifu ndio utende matendo ya utakatifu.
Amen.
Lakini tumepata utakatifu wa matendo kwa muda mwingi. Muda mwingi wa kujifanya. Utakatifu wa kujifanya mnauelewa. Unavaa nguo mrefu, unafikia umetakasika. Unafunika masikio mpaka hapa, umetakasika. Kutembea pole pole kanisani kama mtu amenyeshewa, umetakasika. Watu wanafikiria utakatifu ni matendo. Utakatifu si matendo, ni asili.
Oh yes.
Kama vile wewe ni mwanaume, basi utakatifu ni asili yako kama mwana wa Mungu.
Amen.
Na tukasema ya kwamba hapa lazima kwanza tutambue na tuweke hizi vitu tusiseparate. Unajua watu wengi wanasema wao ni wenye haki na hawajui haki ni nini. Haki si kuitwa mtakatifu. Unaweza kuwa ni mwenye haki lakini si mtakatifu. Pastor, unasemaje? Unajua watu wameelewa mimi ni mwenye haki wa Mungu, wanasema ni mtakatifu. No.
There is a difference between righteousness and holiness. Katika grammar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Righteousness is to be counted right with God even if you have a sin. Yaani ni kuhesabiwa hauna makosa ingawa unayo, lakini Mungu hayahesabu hiyo makosa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hauna makosa. Ni vile yeye hakuhesabii. Sawa? Hiyo ndio inaitwa right, to stand right with God. Una makosa ndio. Umekuja ukaibia mtu kondoo ndio. Ukikuja kwa Mungu anakuambia simuhesabii huyu makosa. Hiyo makosa aliiba kondoo, lakini simuhesabii. Lakini haijamaanisha kwamba kwa sababu hauhesabiwi makosa uendelee kuchukua kondoo. Kwa sababu umepata mtu ambaye hakuhesabii makosa. Sawa?
Amen.
Ndio maana yake unapaswa kugraduate. Sasa umehesabiwa hauna makosa, lakini amekosa kukuhesabia kwamba wewe una makosa kwa sababu anataka akupeleke katika kiwango cha utakatifu. Na kiwango cha utakatifu watu wanakiogopa. Watu wakisikia jina utakatifu wanaogopa. Kwa sababu watu wamezoea kusikia injili ya matendo. Ya matendo. Kutoka jana ni juzi nimesikia wimbo, alafu nikawa nasema kwamba nataka kujua hao watu ambao nawafundisha, je, wanaelewa nini huwa nawafundisha ama huwa tu wanaketi wanasikia inapita huku inatokelezea huku, wakifika nyumbani hata wamesahau. Nikawa nimesema nitajaribu wawili watatu nisikie. Kutoka wakati ulipoumbwa ukiwa mtoto mdogo, ukazaliwa na mama yako, ukakua ukajifika wakati wa kujielewa, ukapelekwa kanisani, ukaelezwa mambo, uliambiwa ya kwamba Mungu ataangalia matendo yako ili uingie mbinguni. Ni wangapi ambao walishawahi sikia hiyo? Ya kwamba matendo yako ndio ikiwa mazuri ndio utaingia mbinguni. Ila asubuhi ya leo nataka nikwambie matendo yako mazuri haina license ya kukuingiza mbinguni.
Oh yes.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatenda matendo mazuri lakini hawajapokea uzima wa milele. Watu wanasema ya kwamba kwa sababu sasa nimefanywa kuwa mwenye haki wa Mungu kwa katika njia ya imani, inaishia hapo. Nataka uelewe hiyo ni kama tone moja la chumvi. Tone moja na nini? Unaona chembe ya hadari ni kama ile kadode kamoja hivi, kachumvi kale kamoja, eh? Sawa? Kama hiyo. Yaani kufanywa kuwa mwenye haki na Kristo. Hebu soma kitabu cha Warumi 1, Warumi 5 mstari wa kwanza. Yaani justified, yaani kufanywa ya kwamba wewe ni mwenye haki wakati ambapo hauhitaji haki. Haimaanishi ya kwamba sasa umefikia umilele. Na ndio manake watu wanaposikia injili ya neema wanasema wale watu wanahubiria watu kuhusu watu waendelee kufanya dhambi. Kwa sababu watu wanahubiri wanafika mahali lakini hawataki kuingia katika deep things ya Mungu pale ndani, waelewe ni nini Mungu anafanya. Warumi 5 mstari wa kwanza, sikiza.
Inasema, basi tukiisha hesabiwa haki itokayo katika imani,
Aha. Basi tukisha hesabiwa haki, umefanyaje?
hesabiwa,
Umehesabiwa. Haijamaanisha umefanyia kazi, ila ni kuhesabiwa. Umefanya nini? Umehesabiwa haki. Alafu
na muwe na amani kwa Mungu.
so jambo moja, kwa nini unahesabiwa haki? Ni kwa sababu ulikuwa hauna na amani ndani yako.
Ndio.
Ulikuwa unaogopa Mungu atakuua.
Oh yes.
Ulikuwa unaogopa Mungu atanikatili, atakuja alipize kisasi, kwa sababu hauna amani. Na ndipo Mungu akaleta amani katika kukuhesabia haki, ingawa ulikuwa hauna haki.
Amen.
Alafu mnapokea amani, alafu
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ya Bwana wetu.
kwa njia gani? Kwa njia ya kutoa mafungu ya kumi na kuomba na kusali.
Bwana, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Inasema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Songa mbele.
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
Umeelewa? Katika njia ya imani tumepokea kuhesabiwa wenye haki. Alafu tumepokea kwa akaunti ya neema mambo haya. Tumepokea mambo haya kwa ajili ya neema ya Kristo. Hii ina maana ya kwamba si kitu ya kujivunia, ni wewe ulipata kwa nguvu yako. Ni kuhesabiwa. Yani, it is a, yani, ni kama a poor man. Poor man, mtu ambaye ni poor. Alafu governor kesho anaishi hata hana mahali pa kulala pazuri, ameishi kwa kanyumba na analala chini, hata hana lolote. Ni mtu wa kuomba chakula, kwa hata hana ploti yake, analala chini ya mti. Alafu governor akipita na gari zake aone mtu amelala, mwambie leo, siku ya leo nataka nile nawe katika meza yangu ya gavana. Umenielewa? Hizo ni vitu kadha zimeandamana. Ameona kibali mbele za nani? Za gavana. Gavana alipofika pale kwa meza yake hakusema akae nje kwa ofisi, akaongezewa neema, akakalishwa juu ya meza, akahesabiwa nini? Neema. Neema alipohesabiwa akapewa kurithi na kupokea chakula kutoka kwa meza ya gavana. Umeelewa?
Oh yes.
Ilikuwa stahili, lakini amestahilishwa ili aweze kupitia process ya kupokea ahadi hizo ama zawadi hizo za nani? Za gavana. Sio kama unanielewa?
Ndio.
So kufanyika kuwa mwenye haki wa Mungu sio kila kitu. Yaani haijamaanisha kwamba umefika mwisho. Basi ni mwanzo.
Oh yes.
Kwa nini? Mimi ni mwizi. Kristo amesema sikuangalii tena kama mwizi, ingawa wewe ni mwizi. Je, unataka sasa, kwa sababu mimi sijahesabiwa kuwa mwizi, sasa nitakaa nikiwa mwizi na asili ya wizi, sawa? Kwa sababu yule hajanihesabia huo wizi, so nitakaa nikiwa mwizi, so nimehesabiwa kuwa mwenye haki, sawa? Na kwa sababu nikuhesabiwa tu nimehesabiwa, ila nikae nikiwa mwizi katika possession ya wizi, kwa sababu kuna mtu amenihesabia haki. Sio kama unanielewa?
Oh yes.
Ndio unaenda katika level ya sanctification, ndio uingie katika holiness.
Oh yes.
Ina maana umefanya kununuliwa katika njia ya kibali, katika njia ya neema, ambazo hizi ziliingia katika mlango wa rehema, sawa, ili sasa apate nafasi ya kukushikilia. Anapokununua sasa, yeye sasa ndiye anakupitisha kama vile mfinyanzi alikuwa anazungumziwa na Yeremia.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
So sasa ukishanunuliwa ukiwa mwizi, by product yako kule mwisho haitakuwa mwizi. Wewe utakuwa kiumbe ama utakuwa kiumbe cha kudhihirisha utakatifu, sio wizi tena.
Amen.
Sio kama umenielewa?
Oh yes.
Ndio umehesabiwa haki kwa imani na uko na amani na Mungu. Kweli hakuhesabii makosa, lakini hasemi ukae na makosa yako milele. Halo.
Ndio.
Hasemi sasa kwa sababu huwezi kuhesabia makosa, sasa wewe sasa endelea kufanya hayo makosa. Wewe endelea kukaa kwenye makosa, kazi yangu sitawahi kuhesabia makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unapata.
Oh yes.
Ndio maana yake nasema now because we are justified by him or through him, through faith, we have peace with God.
Amen.
Tuko na amani. So ile kuhesabiwa haki ilikuwa kumbe tulikuwa hatuna amani. Kwanza tupokee amani kwanza before tuingie katika ile process. Kwanza tupokee amani. Nilikuwa karibu kuuawa kama mwizi, lakini sasa amani. Ni kama vile mwizi awe ana kwa mahali kama juzi.
Mwizi ako karibu kuchomwa na tiles. Watu wamekuja hapo na mafuta ya petroli wanataka kumchoma, lakini mtu akipita hivi katika wa miujiza yake afanye miujiza amuokoe yule mwizi. Sawa? Yule mwizi atakuwa na amani kusema, siku fulani nilikuwa nipigwe kibiriti kwa tairi. So ile amani hakuwa naye akiwa katikati ya wale watu walikuwa wanataka kumuua, ameregeshwa amani, hatakufa. Sawa sawa. Sasa kwa sababu hatakufa, si aishi akiwa mwizi. Sawa sawa. Endelea hapo chini.
Na kufurahi katika tumaini la utukufu.
Baada ya kupokea amani kuna kufurahi. Uzuri wa haki ya Mungu inakupa furaha. Kuna haki mara mbili. Haki ya Mungu ambayo inakuja kwa njia ya neema, kwa mlango wa rehema, kwa kibali cha Mungu, iko na kitu kinaitwa furaha. Wokovu wowote ambao umeokoka na hauna furaha si wokovu. Kila wakati unasikia kama kana kwamba unasikia tumbo kama umekatwa kwa tumbo kichwa. Ukikaa kaa unasikia kwa tumbo kichwa. Yaani na umeokoka. Ukisikia ni kwenda kanisani unasikia chwa chwa. Leo mimi ndio naenda kutolewa pepo. Chwa chwa. Kwa sababu kila siku wewe ndio unatolewa pepo. Halo. So mimi ndio experiment ama ndio nini? Unasikia kama unadu ya. Kwa sababu imefika Jumapili, Jumapili ni leo. Unakumbuka lile kofi ulichapwa na mchungaji Jumapili akikutoa pepo. Unasema ai, sasa ile kofi leo. Kwa sababu kuna vile unajaribu usiwe na pepo, lakini kwa sababu ni yake lazima ione ikuje kwako. Halo.
Amen.
So kila Jumapili lazima ukule kofi. Halo watoto wa Mungu.
Amen.
Kuna vile wewe hutaki, lakini kwa sababu umejiingiza katika hiyo process, unajipata wakati pepo inataka kutolewa, unasikianga tu hata wewe umeingiliana na hiyo hali ya pepo. Ra, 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 ra. Unajua hivi vinanda huwa vinawekwa ping bang bang bang. Alafu kelele mingi, alafu wewe unajipata katika hiyo anga, unajisikia hata wewe umepokea pepo. Unasikia hata wewe ni mtu wa kuanguka, alafu unasikia mlete hapa. Ukisikia tu mlete hapa, hata hauko area, unasikia pa nyonga, kamata. Sasa ukisikia wokovu wa aina hiyo kila wakati unakaa namna hiyo, tafadhali hujaokoka. Wewe ni mtumwa wa mtu. Salvation will always give you freedom and peace.
Oh yes. Amen.
Hello.
Hello.
Lazima ukupe freedom, yani freedom kwa Kiswahili si ikupe uhuru na ikupatie amani. Ukiona pastor amechukua microphone kama hii, hujui next kutaendaje. Kwa sababu anytime unaweza kuitwa. Kwa sababu ameonyeshwa, kuna mambo huwa anaonyeshwa yake. Kijana, uko na pepo ya kusinzia. Njoo hapa. Unanielewa? Njoo hapa, mlete hapa. Mlete hapa. Mlete hapa. Sasa ukikaa kwa hiyo huduma, unasikia ukiwa, yani anytime kitu kinaweza tokelezea anytime. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwao kusinzia ni pepo, kiona mende ni pepo, kuchelewa kuja kanisani ni pepo, yani kila kitu ni pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada za aina ile ndio inazaa haki ya matendo. Kwa sababu ndio unaambiwa sasa, kwa sababu uko hivi basi lazima utende hivi. Sawa? Naambiwa kwa sababu uko hivi sasa kuna kitu unapaswa kutenda. So unapoambiwa sasa utende, ndio unaambiwa jiunganishe na madhabahu, fanya 1 2 3, alafu mambo hayo yatakuondekea na utakuwa huru. So uhuru wako hauji kwa sababu umepewa kama zawadi, ila unakuja na ni kujifanya umekuja kwa sababu umetoa hela yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in another word, wewe ni biashara ya mtu. Akikuona haujakuja kanisani, anajua hela leo hazijaingia. Halo. Sikiza. Malizia hiyo aya hapo chini.
Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia.
Aha. Hata wakati ambapo uko ndani ya dhiki una furaha. Hebu nikwambie, haki ambayo umepewa kwa imani, wakati ule uko kwa dhiki uko na furaha. Lakini haki ya matendo, wakati uko kwa dhiki ndio unapigia mchungaji simu usiku saa 9. Pastor, nimeota nyoka ikiwa imenibana. Unanielewa? Kwa sababu kila wakati kila kitu kwako ni pepo. Haleluya. Sikiza, hebu rudia hiyo aya, tuiweke katika the right understanding.
Wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia.
Wala sio hivyo tu, mfurahi katika dhiki pia. So wakati unapopitia maisha ambayo unateswa kiroho, number one, unateswa kimwili na kimaisha, katika dhiki una furaha.
Oh yes.
Eti nikipatana na ndugu yangu hapa barabarani katikati ya wiki, hajalipa rent, hajalipa duka lake, nyumbani kuna mtu ameaga, na unanielewa? Hiyo hiyo siku watoto wamefukuzwa shuleni. Hiyo ni siku moja. Hiyo hiyo siku mke ametoroka. Nikipatana na yeye ninampata anafurahi katika hiyo dhiki. Haleluya.
Amen.
So wakati uko ndani ya dhiki unaweza kuafford kufurahi. Hiyo ndio injili ya kweli. Lakini wakati wowote unapitia dhiki na unasikia hauna furaha, jiulize, ni injili gani nilipokea? Kwa sababu injili ya kweli, hata wakati uko kwa dhiki unaweza kufurahi. Na mimi I am walking testimony of what I'm teaching. Aki, kama ningelikuwa ni mambo ya duniani ya nini inaweza kuniondoa katika mambo ya ningeondoka kitambo sana. But you know what? Hata wakati ambapo niko na mambo mengi inanikumba kwa kichwa, niko na furaha. Kwa sababu furaha yangu haitokani na nje, furaha yangu inatokana na ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana yake kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:1 ikasema, ninawahubiria injili, sio ile, si injili nyingine, ile ni injili ile ambayo mlioipokea, ya kwamba katika injili muna uwezo wa kusimama na kupokea wokovu. Ina maana injili ambayo tunahubiriwa kuhusu haki ya imani ni injili ambayo inaweza kukusimamisha wakati wowote. Ina maana unapohesabiwa haki ukiwa muovu vile vile, yani wewe ukiwa mwizi, yani the way you are a thief, you are the theology, yani you are professor in thieving. Wakati uko katika professor in thieving, yani Mungu anakuhesabia haki kwa njia ya imani. Unahitaji tu uamini na wizi wako. Ukiamini anakuita mwana.
Amen.
Ni mwana wangu hata kama ameiba. Sasa wakati unajua kwamba baba amekuhesabia haki kwa imani, hata kama umeiba, unasikiaje? Siwezi pigwa mawe. Babangu si amenipa nini? Amenihesabia nini? Haki. Umenielewa?
Yes.
Lakini haishii hapo. Sasa ni kazi ya baba kuendelea kurekebisha tabia ya wizi. Si kazi yako. Ndio ufike katika dimension of holiness. To attain the holiness of God as a man is a dream. Kama ningekuwa nimeandika naandika hiyo. To attain the holiness of God as a man or as a human is a dream to humanity. It is impossible.
It is possible, impossible, and it cannot happen. Impossible. Yes. You cannot attain the holiness of God through human stopping thieving, stopping lying, stopping upanganga kanisani. Hizo vitu hata ukijaribu wewe mwenyewe hauwezi kuacha. Anasema lazima sasa upandwe katika mbegu yake. Now, how do we activate righteousness into our life? There is what we call internal righteousness and righteousness. Internal righteousness, it is when you receive the holiness of God. Now you are right with God in a mode you look like God. And righteousness, that is normal righteousness, it is when God gives you permission to continue or to be holiness or to be right with him, even if you are a sinner. Nitarudia kwa Kiswahili. Kuna kitu kinaitwa utakatifu wa milele au kuhesabiwa haki kwa milele, na kuna kuhesabiwa haki ambako kuna kupatia kuingia katika mlango ambako wewe ni mwenye dhambi ila umefanywa kuwa haki, umepewa haki, you are justified. Na ile justification haimaanishi ya kwamba wewe ni mtakatifu. Now, the next process what you need to do, it is to undergo the holiness process. The holiness process ndiyo inaitwa ya kwamba uamini ya kwamba damu ya Yesu imekuosha, ikakutakasa, ikakufanya wakfu kwa ajili ya kazi ya huduma. Ya kwamba sasa wewe si mwenye dhambi, ila wewe ni mtakatifu ambaye aliyeoshwa. Wewe sio mwizi ambaye alihesabiwa haki. Wewe ni mtakatifu aliyehesabiwa haki ya milele. Are you getting me? Tarudia. Sababu naona kuna watu hawajalipata hapa. Namaanisha haki ya imani katika mwanzo wake ni wakati ambapo unahesabiwa haki hata kama wewe ni mwizi. Haki ya milele katika utakatifu ni wakati ambapo umeoshwa tayari, ukatakaswa na ukapokea asili ya uungu ndani yako, na wewe si mwizi tena. Wewe umefanyika mtu mpya ndani ya Kristo. Na wakati ambapo umefanywa mtu mpya ndani ya Kristo, umehesabiwa haki ya milele na wewe ni mtakatifu, si mwizi.
Amen.
Sawa?
Yes.
Unajua unaweza fikiria wizi ni kwenda kuiba baiskeli kama ile ya amepaki pale nje, uchukue hiyo uende nayo. Wizi, kuna wizi hata wa macho. Ushawahi sikia wizi wa macho? Maandiko inasema kuona tu na kutamani. Yeah? Sawa. Ama ukafikiria mtu mwingine ameweka kalamu yake hapo, wewe ukaenda naye uko shuleni. Hiyo pia ni wizi. Hata sindano, kuchukua kitu ambacho wizi inamaanisha to take someone's belonging without his permission. Hiyo ndio wizi. Umenielewa? Yaani kuchukua mali ya mtu bila ruhusa yake, hiyo ndio wizi. Ni mara ngapi wewe umechukua vitu vya watu bila ruhusa yao? Lakini unaona mtu aliyeiba gari, aliyevunja mlango akaiba, aliyefanya 1 2 3 akafanya 1 2 3, au ndio unaona. So namaanisha wakati Mungu amekupatia haki ya imani ukiwa mwizi hata wa kalamu, haimaanishi uishi ukiwa mwizi wa kalamu milele. Sawa? Inamaanisha huo ni mlango wa kufanywa mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 6:10. How do we activate righteousness of God into our life?
Wakorintho wa kwanza 6:10 inasema, wala walevi wala watamanio wala walevi wala watukanaji wala wanyang'anyi Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
Aha. Wala walevi, watamanio, walevi, watukanaji, yani wanyang'anyi. Baadhi yenu, yani Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, inawaambia baadhi yenu mlikuwa wezi, wanyang'anyi. Unanielewa? Watu wa tabia hizo. Anawaambia baadhi yenu mlikuwa ama mko.
Mlikuwa.
Kwa hivyo walibadilisha.
Yes. Yes.
Ina maana walibadilika.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sio watukanaji tena. Ndio anasema baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo, lakini endelea,
Lakini mlioshwa, mlioshwa, mlioshwa,
mumefanya nini? Mumeoshwa ama mulioshwa,
lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki.
mulitakaswa. Umesikia?
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
So wakati umehesabiwa haki, jambo la pili ni kuoshwa, kubadilishwa, kufanana na Mungu.
Oh yes.
Sio ukawa ukiwa mwizi, sio ukawa ukiwa mtukanaji. Unajua mimi hii tabia ya kutukanana nimejaribu kuacha, lakini Yesu amenihesabia haki. Haleluya. Yeah, unanielewa?
Ndio.
Ina maana wakati ambapo umeokoka na ukaamini Kristo katika mercy seat, kiti cha rehema, amekuangalia akakupatia kibali, baadaye akakupa neema. Neema ni kuongezewa kitu ambacho hukustahili, ndio inaitwa haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaongezewa haki, sawa?
Yes.
Ulipoongezewa haki, anasema baada ya kuhesabiwa haki mumeoshwa na mmetakaswa. Mulitakaswa, mulioshwa. Lakini siku ya leo utasikia watu wanajitakasa, hawakutakaswa. Kila siku Jumapili wanajitakasa. So kila siku Jumapili ikija kama leo, hiyo ndio siku yao ya kujitakasa. Baba najitakasa kabisa, Baba najitakasa, nioshe sasa. Wewe ulisikia kwamba Mungu ako na karai na omo kila Jumapili anakuja kutakasa? Kuna malaika wamewekwa kazi yako, ukisema nitakase sasa, na wanakuja takasa, takasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaso wa kweli ni wakati unapojua kweli.
Amen.
Nitarudi. Utakaso wa kweli ni wakati wewe unajua kweli ya kuwa umefanywa mwenye haki, na yule aliyekufanya haki ndiye alikutakasa, ndiye alikuosha.
Amen.
Si maombi yako. Pastor, unataka kusemaje? Sisi ni wanadamu. Nani alikwambia wewe ni mwanadamu? Ulipoingia katika rig ya imani ya kwa Mungu, alikubadilisha wewe si mwanadamu tena. Maandiko inasema ulipewa jina mpya ukaitwa mtakatifu.
Amen.
Hauitwi mwenye dhambi tena. Sawa? Ukapewa jina ukaitwa mwana wa Mungu. So wewe si mtu wa kawaida. So wakati watu wa kawaida wanaitwa, haupaswi kwenda. Wakati watu wa kiungu wanaitwa, unapaswa kutokelezea.
Amen.
Lakini kwa sababu sisi tunaongozwa na tumbo, tunaongozwa na vitu vya duniani, wakati mali ya dunia inaitana, hapo ndipo watu wanapigana. Mkutano wa gavana ufanywe pale kwa ule uwanja. Mkutano wa gavana ufanywe pale kwa uwanja, aje kuona watu wa hapa, na ni siku ya Jumapili, wote wameenda kwa gavana, wamesahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu bado hawajakuwa kutoka katika viwango vya wanadamu, wapite katika hiyo, katika mawazo yao, na waingie katika hali ya kuelewa ya kwamba wao si wanadamu tena, ila wao ni watu wa Mungu,
Amen.
wana wa Mungu.
Amen.
So wakati mkutano wa wana wa Mungu unapoitwa, wewe ni mmoja wa kwenda. Wakati mkutano wa wanadamu unapoitwa, wanadamu wacha waende.
Yes.
You see, unapaswa kwenda mkutano wa wanadamu wakati uko na duty. Duty gani? Labda umepewa nafasi unataka kwenda kuhubiri. Labda umepewa nafasi ya kwenda Kukanya watu. Na labda unataka kwenda kusikiza hawa wanadamu wanataka kufanya nini, ndio uingize mawazo ya Mungu pale. Sio kama umenielewa?
Yes.
Lakini si uende uketi kazi yao ni kupiga makofi na kukula uende nyumbani. Yaani there is no impact utaacha hapo. Halo? Yaani wewe na wale wengine ni kitu kimoja. Wamekuja, wakapiga makofi, wakala, wakaenda nyumbani. Na wewe unaitwa ambassador. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10, kitabu cha Wakorintho wa kwanza inasema ya kwamba 5:17 inasema ya kwamba wewe you are now a person who is carrying the reconciliation message. Ina liwe liwalo. Wakati mnaenda mahali wanaosema ni nani atatuombea hapa na uko hapo, hata hakuna mtu anapaswa kuchukua mkono haraka kama wewe. Ni nani yako hapa anaweza kutuongoza kwa maombi? Hata ulikuwa unauliza, wanauliza saa hiyo saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you are now ambassadors of Christ. Sawa?
Yes.
So unainua mkono na unasema kabla hatujaomba, je, unajua Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Hallelujah. Umepata nafasi. Halo?
Amen.
Unajua wapendwa, tunaweza kuomba hapa sana na unajua Mungu hasikii maombi ya wenye dhambi. Maombi ya wenye dhambi kwa Mungu ni kelele. Kwa hivyo jambo la kwanza tunapaswa kujiuliza, tuko wenye dhambi wangapi hapa? Hebu niinueni mkono. Wakiinua wote unajua uko na kazi. Hujaingia kwa maombi. Halo?
Amen.
Halo?
Hello?
Unajua ya kwamba wameinua, wanasema basi lazima tujitakase. Unakimbia kitabu cha Yohana. Watakase katika ile kweli. Neno lako ndio kweli. Unauliza kweli ni nani? Yesu Kristo ndiye kweli. Kitabu cha Yohana 14. Yeye ndiye kweli, uzima na nini?
Njia.
Na njia. Sawa?
Ndio.
Naambia, je, mnaamini Kristo ya kwamba ametupea njia ya utakaso katika kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka? Wakisema ndio, nawaambia nyote mmefanyika watakatifu wa Mungu.
Amen.
Tuombe sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi hapo wanaamini sasa ni watakatifu kwa njia ya kufa? We who are Jews by nature are not sinners of the Gentiles, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by faith of Jesus, not faith of a man. He is justified by faith of imani ya Kristo. So kile ambacho kinakupa pia kupokea haki ya Mungu si imani yako. Hakuna mwanadamu ana imani. Mfu atatoa imani wapi? Mtu ambaye amekufa atapata imani wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyekufa atapata imani wapi? Waefeso 2 inasemaje? Tulikuwa tumekufa ndani ya dhambi zetu. Mtu aliyekufa ako na imani?
Bwana
Unasema pastor, wewe uko na imani kubwa sana kuliko yangu. We received same measure of faith that came from our Father. Tulipokea imani moja ya tulipokea utimilifu ama the same measure, yani
kipimo sawa.
kipimo sawa cha imani kama ile ya Yesu. Watu wote, si pastor peke yake.
Amen.
Umesikia vile nimesema? Si pastor peke yake. Kwa hiyo kipimo cha imani ya Kristo tulipopokea sawa sawa ndicho kinatufanya kuhesabiwa haki, ndio tuingie katika process ya kufanywa kuwa watakatifu.
Oh yes.
Na maana kama ni imani yako hautawahi kuwa mwenye haki. Hiyo ni matendo yako tayari. Nimeenda mlimani nikaomba Mungu aniongeze imani. Niongeze imani Baba, sasa niweze kuchukua kiti ile juu ya imani. Unajua mambo mengine watu wanaita imani ni upumbavu. Sasa kama ukiambiwa ya kwamba uamini ya kwamba utapokea gari kwa imani, hiyo ni upumbavu. Vijana, are you here?
Yes.
Yeah? Hawezi kupokea gari kwa njia ya imani. Maandiko inasema tunapokea kipimo cha imani kutoka kwa njia ya imani ya Kristo. We have received salvation through faith. So imani sio chombo cha kutumia kupokea mali ya duniani. I'll repeat that.
Imani sio kipimo cha kutusaidia kupokea vitu vya duniani. Ukitaka vitu vya duniani, kuna kanuni zinazofanya kazi duniani zinazosema kafanye kazi.
Ndio.
Si ukuwe na imani. Pastor, unajua mimi ninaamini nitapokea gari. Wewe amini sana, lakini usipofanya kazi hautapokea.
Itashuka kutoka juu.
Halo?
Hello.
Hakuna wakati utapokea. Lakini imani ya kipimo cha Kristo ndicho tumepewa kila mtu ili tupokee imani hiyo ambayo inatusaidia kuamini ya kwamba tumehesabiwa haki kwa imani.
Oh yes.
Sio tumepata gari kwa imani. Niletee mtu mmoja aliyepokea gari kwa imani. Hata hao wengine wanaosema ni baraka, gari si baraka, nyumba si baraka, mume si baraka, ni vitu umefanyia kazi zote. Hata uangalie vizuri, ulienda ukaanza biashara ukasave, ukafika mahali ukatumia akili yako, ukafikiria ufanye nini na nini, hela zikawa mingi, ukafikiria ulipe uchukue loan ununue gari. Sasa hiyo ni baraka ama ni wewe umefanyia kazi? Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua umepewa kuelewa ya kwamba baraka ni mali. There is no blessings outside God. Mali ya duniani si baraka. Hata hii mashamba unaona hii mashamba watu wananunua na kuuza ni ukatili na wizi, wameibia Mungu. Umesikia vile nimesema? Wewe utapataje ardhi Mungu ameumba bure uanze kuuzia watu? Sio ni wizi. Umeibia Mungu, unaanza kuuzia watu. Mbona umeniangalia hivyo? Yaani Mungu amekufanya kuwa steward wa kuangalia hiyo ardhi, alafu wewe umejifanya mjanja unaanza kukata 10 by 10, 50 by 100, hiyo laki mbili mbili. Wewe sasa ni mwizi, unaiba mali ya Mungu unaanza kuuzia watu. Alafu unasema wewe unaenda, hakuna mbingu utafika baba kama hutapokea kipawa kwa njia ya imani ya wokovu. Unajua nilimwambia mtu mwingine hivyo akacheka. Tulikuwa tumeenda kuangalia mahali huku chini. Na tupimie mahali padogo hapo, anasema hapa 50 by 100 hapa sijui ni shilingi laki ngapi, sijui 300,000, hata hakujafika 50 by 50. Nikamwambia ndugu, unajua wewe ndugu unauza mali ya Mungu, hii ni mali ya Mungu unaniuzia. Na je, unajua baada no, wao watu wanalinga na mashamba na nini, wasikushtue. Watakufa, mashamba wataacha hapa hapa, watauzia wengine, itaachwa hapa hapa. Hakuna shamba la mtu duniani. Ni ukora uliingia duniani. Watu wakaanza kukoni watu na kublock watu. Si mapenzi ya Mungu. Elewa vile nimekwambia. It's not the will of God ununue shamba na Mungu. Wakati Adamu aliambiwa kazae, aliambiwa zaeni, mkipata watoto wauzieni shamba.
Bwana.
Imesemaje?
Yes.
Ha?
Zaeni
Soma Mwanzo 1 mstari 26. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The greed of a man. Greed. Greed katika Kiswahili ni nini?
ulafi
Ulafi wa mwanadamu na tamaa za mwanadamu. Alipoingia bila kuelewa Mungu, ndiye alifanya vitu duniani zikaanza kuwa ni kuuzwa, zinauzwa. Hata zile vitu Mungu alitengeneza free wanauza. Hebu sikiza mawazo ya Mungu katika Biblia. Kitabu cha Genesis chapter 1:26. Soma 27 sababu ya muda.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aha. Aha. Aha.
Mungu akawabariki, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi
Aha. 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 Na kuitunza. Aha.
na kuitiisha
Na kuitisha.
kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini,
Aha. Na watoto mtakaozaa muwauzie mashamba.
pana, na ndege
na ndege
Ha?
wa angani, pana,
Ha? Imesema muwauzie watu mashamba hapo?
la.
Uuzaji wa ardhi ambao Mungu ndiye ameumba mwenyewe, urafi wa wanadamu ambao wasiomjua Mungu ndio walienda kufanya biashara na ardhi ya Mungu. Na unajua Mungu anawaonyeshanga ya kwamba hii ardhi ni yangu. Unakaa na yeye miaka 2, unakufa, unaacha, mwingine anachukua. Unakaa naye miaka 5, 10, unakufa. Wewe unafikiria hapa umekanyanga hapa kulikuwa watu zaidi ya miaka 1000 ilikuweko. Hapa kulikuwa na watu. Usifikirie wewe ndio wa kwanza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Oh.
Lakini kwa sababu ya greed ya mwanadamu, ndio manake akichukua shamba anafikiria kuuzia watu, kwa sababu akili ya mwanadamu ni kufanya biashara, hata si Mungu. Wakati kanisa la early church lilielewa ya kwamba imani ya Mungu ndio zaidi kuliko vitu vyote, waliuza hayo mashamba wakaleta kwa mitume.
Oh yes.
They have no value when you receive Christ. Si usome kitabu cha Acts 4. Nasema waliuza mali zao, mashamba yao wakauza, na hela hizo zote wakaleta chini ya miguu ya mitume. Yaani umeuza 50 by 100, ukauza 1 million. Kama mtume hapa ukaniletea hapa kwa miguu, si kwa bank, sio check, cash. Alafu hausemi ya kwamba pastor niombee ndio ijae. Najua kanisani kuna sarakasi. Hawakuwa wanaleta ndio iombewe ijae. Maandiko yanasema walikuwa wanaleta kwa ajili ya kazi gani? Soma.
Acts chapter 4
Soma kuanzia 30 is huko. Sijui ni 34 ama huko karibu mwisho. Acts 4. Najua hiyo aya imekuja tu by the way. Na ni vizuri ukisema kitu unaangalia kama iko.
kuanzia 34 ndio.
34. Yeah.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji.
Sikiza. Kwa nini? Ukisoma kuanzia 35 hapo, 35 hapo, hawa kanisa lilikuja likakusanyana walipoelewa utakatifu wa uungu na haki ya Mungu na ile kazi ya utukufu wa Mungu ambayo inatembea na wao, ya kwamba wanaweza kuomba, wakiomba hivi dunia inatingika wakiwa ndani. Hapo juu, baada ya kuteswa kule juu, mitume walikuwa wanapigiwa huko juu na viongozi, wakakuja wakaingia katika nyumba ya siri wakaomba. Wakati walipokuwa wanaomba, wanaomba Paulo apewe utterance, wanapoenda kuhubiri wapewe utterance. Hawaombi ndio wapate gari, hawaombi ndio wapate baiskeli ama vitu vya duniani, wanaomba ndio mitume wapewe boldness ya kuhubiri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo walipata boldness, unajua ni nini ilifanyika? Soma.
Kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba
Walifanya nini? Walifanya nini?
waliviuza,
Lakini wewe unataka usiuze. Baada ya kuuza walifanyaje?
wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa,
Hiyo thamani ya hizo vitu zilizouza wakafanyaje?
wakaleta, wakaweka miguuni pa mitume.
Wakaleta wapi? Alafu ndio ifanye nini?
Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji.
Umesikia?
Ndio.
Haikuletwa chini ya mitume ndio aombee mashamba iwe mengi. Lakini kanisa ya saa hii unaambiwa wewe sio mwenye haki, wewe ni mwenye dhambi. Alafu baada ya kuwa mwenye dhambi unaambiwa njoo utoe sadaka ya utakaso. Baada ya kuleta sadaka ya utakaso unaambiwa hata sasa ukitaka viwanja vijae, leta sadaka tupande mbegu kwa Mungu ndio upewe viwanja. A contrary with the early church. Umeona tofauti?
Ndio.
Saa hizi unaambiwa ukileta pesa kwa mchungaji atakuombea mlimani, uombewe ndio viwanja utapata. Hata mzigo yako poti itafunguliwa, hata nini itafanyika. Hiyo ni ujinga ambao haiko ndani ya Biblia. Ndio anasema walipoleta, mtume hakuchukua kwenda kununua V8. Mimi nafurahi na mitume wa siku hiyo. Hata wale ambao walikuwa mitume hawakuchukua hiyo hela, wakaambia haya basi mumeleta, Mungu amesema tukule. Wakaenda nayo? Hapana, kwa sababu haki ya Mungu ndani yao Iliwapea fear of God. Haki ya Mungu ndani yao na imani ya Mungu ndani yao iliwapa ya kwamba sisi si walafi na vitu vya duniani.
Ndio.
Are you here?
Oh yes.
Wakapanga laini. Kama nyinyi vile mlivyo, Mama Brian ameuza ploti yake, Steve ameuza mali yake, Isaac ameuza tukutuku yake, Boni ameuza pikipiki. Sasa ile Boni tukwambie ukauze, uuze pikipiki. Wengine hapa wauze mashamba kama mzee. Alafu Jumapili mkuja mpange laini, kila mtu akileta hiyo hapa. Baada ya kuleta hiyo hela hapa, si nichukue nikawe na kitabu kubwa, ninunue magari ya duniani kama mchungaji wenu. Ni niketi chini mmoja kwa mmoja vile mlivyoleta. Alafu nawagawia, ulikuwa unahitaji nini? Mimi mchungaji nilikuwa nahitaji hii na hii, haya, chukua hiyo. Chukua hiyo. Kulingana kila mtu na hitaji lake.
Amen.
Hauwezi kufika katika hiyo level kama bado uko katika level ya haki ya matendo. Hawezi. Hiyo si level, hii si level ndogo. Unajua watu wanaulizanga, mbona Mungu hafanyi miujiza kama vile mitume walivyokuwa wanafanya miujiza? Haujafika hata tone ya kile walichokuwa wamepitia wakati huo. Yaani urafi na kujipenda na mambo ya duniani ilikuwa imefinywa kwao, hakuna. Wao wanaishi kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Sasa wewe unaishi kama wewe unataka hii, unataka hii. Kwanza your desire, yani ya kupata vitu vya duniani ndio iko kubwa kuliko desire ya kumjua Mungu. Alafu unataka kufanya miujiza. Hauwezi pata. Hauwezi pata. Ambia jirani yako hautapata hiyo.
Hautapata hiyo.
Mpaka ufinywe. Unashawaiona vile mtu anafinywa hivi mpaka juice inaisha kabisa. Juice mpaka ufinywe juice ya kujipenda itoke, mpaka ufinywe mpaka juice ya urafi itoke, ufinywe mpaka juice ya wizi itoke, juice ya matendo ya mwili iishe. Ikiisha, yani ikifanywa hivi hakuna kitu kinatoka, hapo ndio unakuwa material ya kutumika na Mungu.
Amen.
Ndio nikawaambia hapa ya kwamba watu wanasema wanapenda Mungu lakini hawapendi huduma. Hata ukiuliza hapa watu, ni wangapi wanapenda Mungu hapa asubuhi ya leo? Haleluya. Yule ambaye anampenda Yesu, inua mkono wako. Kila mtu inua mkono kama unampenda Yesu. Yaani hampendi Yesu?
Ndio unasema tu mifano hapa ndio watu wa.
Yeah? Oh, yeah. Haya, inueni mkono wale wanapenda Yesu. Yeah? Kumbe mnaelewa mchungaji wenu huwa anatoa mifano. Wale wanampenda Yesu saa hizi, hebu inua mkono wako. Hii wiki tuko na huduma.
Amen.
Hivyo hivyo umeinua mikono. Nataka kuona kama mnapenda Yesu kweli.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hauwezi kupenda Yesu na ukose kupenda huduma.
Mm-hmm.
Hizo ni vitu viwili tofauti. Utakuwa unampenda, ni kama kusema uko na mkeo unampenda. Ah, sweetie, nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda sweetie, yaani nini nakupenda sana? Yaani wewe unampenda tu kwa kusema. Sawa? Watu wanapaswa kuacha unafiki. Hiyo ni upendo, hiyo ni kupenda kwa Yesu kwa upendo wa unafiki. You must come to the reality. Uelewe kupenda Yesu ni kupenda huduma.
Amen.
Kupenda huduma ndio kumpenda Yesu.
Oh yes.
Matendo inayoonyesha unampenda Yesu ni kupenda huduma yake.
Ndio.
Ukisikia 1000 inatolewa kwa ajili ya kununua speaker, huku mlango wa kwanza. Ukisikia kuna 200 inatolewa kwa ajili ya kanisa, unakuwa mlango wa kwanza kama iko. Haleluya.
Amen.
Lakini kama kitu cha kwanza ukisikia 1000 ni kuhepa kanisa. Bio. Ukisikia ni kutoa, kunatolewa, sio siku ama kunafanywa hiki na hiki, haupatikani tena. Wewe unampenda Yesu kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema haki.
Haki.
Lazima tu graduate na kuingizwa katika haki ya Mungu, ndio sasa hapo kunaingia kufinywa. So umehesabiwa haki kwa imani. Sasa unapoingia haki kwa imani, ni kama vile muda umesonga, ni kama vile Ununue material ya kushona. Sawa? Na kwa mfano, wewe ni material sasa hiyo ya umefanywa mwenye haki. Sawa? Ukanunuliwa na Yesu. Sasa wewe ndio material. Kulingana na mwenye material na material ni gani inasema nishone hivi? Si material inasema? Si material inasema na wewe dada usinishone hivyo kama kangaroo, nishone hivi, mimi nataka kushonwa hivi. Ni nini inasema hivi? Si ni mwenye material ndiye anasema?
Ndiyo.
So wakati unapofanyika mwenye haki wa Mungu ndio chanzo cha Mungu kukufinyanga na kukutengeneza kulingana na vile yeye anataka. Sawa? Yeye ndiye anakufinyanga kulingana na vile yeye anataka. Na huko kufinyangwa kuwa kama vile Yesu anataka, hiyo ndio sasa kuingizwa katika hali ya utakatifu. Ndio Paulo anasema ya kwamba nyinyi mlikuwa, lakini sasa mlitakaswa na mmeoshwa. Ina maana anawakumbusha ya kwamba wanatembea katika hali ambazo waliondolewa kwazo. Sawa? Muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha wapendwa. Muda wangu umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kitabu cha mwisho, Acts 13:26. Acts 13:26 to 29 to 39. Na tutaisoma kwa kurukaruka. Sababu ni utaenda usome yote 13 yote. Lakini 26 to 39 imebeba mambo ya muhimu.
Inasema, ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu, na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa.
Aha. Ndugu zangu. Aha. Ndio. Mhm.
Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato
Mhm. Ndio. Mhm.
yametimizwa kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe.
Soma mstari wa 20 na uko mstari gani?
Wa 29.
Uko 29.
Ndio.
Nisomee mstari wa 30 na 30, 37, 36 mpaka 39. Huko kwingine utajisomea nyumbani. Aha.
Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Ah. Mhm. Aha. Ndio.
Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu.
Aha.
Basi na ijulikane kwenu, ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnamhubiri
Na ijulikane kwenu ndugu zangu, kwa huyo yani Yesu Kristo mnahubiriwa nini?
msamaha wa dhambi, na kwa yeye amwaminie huhesabiwa haki, amwaminie huhesabiwa haki, haki, haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki na Torati ya Musa.
Msamaha wa dhambi. Na kwa yeye afanyaye nini? Anafanya nini? Unahesabiwa nini? Unahesabiwa nini? Alafu haki na nini? Umeelewa? So mtu yeyote anayeishi kwa matendo ya sheria hawezi kuhesabiwa haki na sheria.
Ndiyo. Oh yes.
Lakini Yesu Kristo wakati unapomhubiri, unapoamini kwa imani ya Kristo, hapo ndipo unahesabiwa haki kwa imani. Endelea.
Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii.
Angalieni basi. Ndio.
Tazameni, enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana.
Aha. Ndio. Mhm. Ndio.
Na walipokuwa wakitoka,
Wachana na huko. Sasa, there are the keywords before I finish there. Three keywords which are very important. Let clearly be known unto you, brothers, that through him forgiveness of sin, like that. When we say you are righteous, we say you are forgiven. Naposema ya kwamba wewe ni mwenye haki, tunamaanisha kwamba wewe umesamehewa. Sawa?
Umefanya nini? Umesamehewa. Na kusamehewa haimaanishi hauna makosa. Makosa uliyofanya ndio inamaanisha kwamba ndio maanake unasamehe.
Samehewa.
Sawa. Haya. Namba 2 anasema and through him everyone believes who acknowledges Jesus as the Lord and Savior and follows him is justified and declared. Amefanyika mwenye haki na kutangazwa free from greatness. Ametangazwa yeye hana makosa. Sawa. He is declared free of guilt from all things. From this you could not be justified and freed of guilt from the law of Moses. Sasa Yesu alipokufa msalabani alikudeclare you are free from guilt. You are not now no longer a sinner. You are in the position of being called a sinner, but now you are counted light. So according to the position of God, akikuangalia hakuoni ukiwa mwenye dhambi. Lakini ukiingia kutoka kwako kwenda kwake unajiona ukiwa mwenye dhambi. Are you getting it? Yeah? Ya kwamba Mungu akikuangalia hakuoni wewe ukiwa mwenye dhambi kwa sababu uliamini kwa imani ya Yesu. Lakini wewe unapojiangalia kila wakati unajiona ukiwa mwenye dhambi. Na hapo ndio shida kubwa ilipo. Watu wako katika position yao vile wanajiona kwa Mungu, badala waingie kwa position ya kuona vile Mungu anawaona. Umenielewa sasa? Mungu anawaona kama hawana dhambi. Anaona watu ambao wako free from guilt, justified and sanctified. Okay? Lakini wao kila wakati katika dini wanajiona katika position ya kibinadamu, kujiona wao ni wenye dhambi. Ndio maana yake maandiko inasema upungufu wao na dhambi zao sitazikumbuka tena. So ina maana unapomkumbusha Mungu kuhusu dhambi zako, hata hana memory, ni kelele unapiga. Sawa? Ni kelele tu, umekosa mahali pa kupiga, unapiga. Angalia Mungu vile mimi mwenye dhambi nimekosea. Oh Baba nitakase. Hiyo yote kwake ni kelele. Unanielewa? Hiyo yote kwake ni nini? Ndio maana yule kijana aliyekuwa amepotea aliporudi katika akili yake, aliporudi alianza kumwambia baba vile alikawimbo alikuwa ametunga, mimi sistahili, napaswa kukula. Hakusikiza. That is how we do. Wewe unajua mimi baba kwanza alipomuona mwana alikimbia na akambusu, na kijana akaanza wimbo. Baba unajua, hata baba hakusikiza hizo story. Unajua mimi nilikosea, nilikuwa nimekufa, sasa nimefufuka. Hakusikiza hiyo kwanza. Badala ya kusikiza aliwaambia wale, unajua kiongozi anapokimbia kubusu mtu na wale ambao wanampea security wako pale, wale wajakazi wanamfanyia kazi, wanakimbishana na yeye kwa sababu hawajui ni wapi anaenda. Ni kama Uhuru awe ako hapa, alafu awe anakimbia, security wake wote wanaanza kukimbishana na yeye sababu hawajui ni nini inafanyika. So wakati ambapo wamekimbia hivi, na hao wale wakaambia, nendeni mlete ile kanzu na mlete pete ya ukiongozi, pete ya ufalme ni wamvalishe. Umenielewa? Alafu mchinje ile ng'ombe ili tusherehekee. Sawa? So wakati ambapo amekimbia na sasa ile pete inamaanisha ile kitu na kufanyia ni cha milele, nimekuoa milele. Ile nguo inamaanisha kwamba nimekuvika nguo ya utakatifu milele kwa ajili ni mimi nimependa, hata kama ulikuwa umekosea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sasa hapo si uishi hapo kwa wimbo yako. Hey, mimi unajua nilikuwa mwenye dhambi. You have to agree now. I'm counted right with God. Sasa mimi niko sawa. Mimi sina makosa kwa Mungu, lakini unaingia katika part 2 ambayo tutaingia Jumapili ijayo. Part 2 ni how do we become holy? Kwa hauwezi kuishi ukiwa mwenye haki ukiwa na dhambi tayari. Lazima uingie katika position ya kufanywa kuwa nini? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama unataka kuishi ukiwa umehesabiwa haki lakini uko na dhambi?
Ningependa ufike katika kuelewa umehesabiwa haki lakini hauna dhambi, wewe ni mtakatifu.
Amen.
Usimame. Actually, acha niseme hivi ya kwamba mwenye haki kwa njia ya imani ambaye anapokea haki ya milele hata hahitaji haki. Yeye amezaliwa katika asili ya kiungu. Yaani tayari yeye ni asili ya kiungu inatembea. Hahitaji msamaha. Ai. Sijui umenielewa. Unaona vile ulivyo? Mnaona vile ulivyo saa hii? Kama wewe umefika katika kiwango cha kuwa mwenye haki wa Mungu ambaye ametakaswa, si yule aliye na dhambi, ambaye tayari umetakaswa na kuwa sanctified kwa kazi ya Mungu, wewe hauhitaji msamaha wa dhambi. Sijui kama umenielewa. Eh? Yeah. Wewe hauhitaji msamaha wa dhambi. Unaelewa vile nasema? Eh? Shika hii. Wewe hauhitaji msamaha wa dhambi. Nataka tukiimba wimbo huu, at least tuwasifu, tuabudu dakika moja, tuombe pamoja, tusherekee ile zawadi Yesu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha hivi kama wewe ni mtakatifu wa Mungu, sio mwenye haki tu. Sawa? Mtakatifu wa Mungu, eh? Ina maana umevuka kuitwa dhambi. Sawa? So ukishavuka kuitwa dhambi, ina maana katika maombi yako hauhitaji kuomba tena usamehe dhambi, kwa sababu utakatifu wa Mungu hana dhambi. Na wangapi wanaelewa vile namaanisha? Eh? Namaanisha kwamba si umevuka kuitwa mwenye haki ambao ulikuwa unahesabiwa haki ukiwa na dhambi. Ukatakaswa sasa. Baada ya kutakaswa sasa ukafanyika mtakatifu. Sawa? Sasa hapo ndipo unaitwa kiumbe kipya hapo, sawa? Wakati umeitwa kiumbe kipya sasa hapo hauhitaji tena kuomba msamaha wa dhambi, kwa sababu kiumbe kipya hakina dhambi ya kusamehewa. Tayari ni kiumbe kitakatifu. Hiyo inaweza kuwa deep kidogo kuliko akili yako, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Jumapili tutakuja kujifundisha hiyo process, na ninaanza kuwafundisha kutoka outer court ya Agano la Kale, mahali ulikuwa unafanyika mwenye haki nje ya hema, ndani ya hema, mpaka mahali unafanyika mtakatifu katika mahali patakatifu mno. Katika Agano la Kale, afu tuangalie picha ya Yesu. Kwa hivyo usikose kuja Jumapili ijayo, niongeze sauti. Praise and worship. Na jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu nilipendalo, jina, jina, jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu nilipendalo, jina, jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu we nilipendalo, jina, imba jina, jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu we nilipendalo, jina, oh, jina, jina nilipendalo, jina Yesu, jina tamu we nilipendalo, jina, jina, jina nilipendalo, jina Yesu,
Jina tamu nilipendalo jina.
jina, jina limetufanya wenye haki. Yesu, jina tamu we nilipendalo, jina, imba Ya leo, adhuhuri ya leo ambao umetubariki nao, tunajitangazia kwamba sisi tumebarikiwa kwa sababu ya imani yako uliyoiweka ndani yetu.
Asante.
Umetuahidia ya kwamba ushatufanya wenye haki ndani yako, umetuhesabia kuwa wenye haki, ya kwamba tumenunuliwa kwa damu yako, na hivyo basi ukafanye kazi yako maishani mwetu, ili ukatuvukisha viwango vyote vya uungu, na ndipo tukaingie kuitwa kuweza kufanya kazi yako ya kudhihirisha utukufu wako duniani. Asante Yesu kwa kila mmoja aliyefika kwa ibada hii, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunapenda tuchukue nafasi zetu tuketi. Wageni waje hapa mbele tuwashukuru kwa ajili ya kututembelea. At least tuwapigie makofi kwa hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. You have encouraged us this morning na ibada ya leo. Simkuje tu tuwapigie makofi hapa mkiwa mbele. Haleluya. Ndio tukiwapea salamu zetu kabisa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Jioni mtu tuwapee inaitwa wageni wote, inamaanisha wageni wote waliotutembelea leo. Kama wewe ni mara ya kwanza kuwa hapa, all of you, wageni wote ambao wanapenda Injili. Wengine wanapenda Injili, wengine wanapenda Yesu, wengine